صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bado tuko katika kitabu Li'an, kitabu kinachozungumzia masala ya kulaaniana wanandoa. Jana tulisoma hadithi ya kwanza iliyobeba maudhu bayanu kaifiyati li'an, ubainifu wa namna ya kulaaniana, ambayo ni hadithi ya 316. Leo kwa hadithi ya pili ambayo ni hadithi ya 317, lakini maudhu yake bayanu hukmi intifai alwalad billi'an, ubainifu wa hukumu ya kukanushwa mtoto kwa sababu ya li'an. Yule baba kama amelaaniana na mkewe na mkewe ana mimba, na kulaaniana huko kumejihusisha na ile mimba, ina maana mtoto yule atakayezaliwa yule baba atakuwa si mtoto wake. Lakini hadithi ya jana ina mambo mengi sana, maana ilikuwa ni ndefu na maudhui yake ilikuwa ni pana, mpaka tukazungumza baadhi ya vitu, baadhi ya vingine tukaviacha, tukasema tutakuja kuvizungumza katika kikao cha pili. Ni hadithi ambayo ameipokea Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, asema anna fulana ibn fulani, kwamba fulani mtoto wa fulani. Jana tulimzungumza huyu fulani kwamba ni nani? Uwaimir al-Ajlani. Uwaimir al-Ajlani wa huwa ibn al-Harith bin Yazid al-Ajlani al-Ansari radiyallahu anhu, kwamba qala ya Rasulullah, alisema kumwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, araaita, waonaje, alla wajada ahaduna imra'atahu ala fahisha, kama mmoja wetu atamkuta mkewe afanya machafu, kaifa yasna, afanyeje? In takallama takallama bi amrin adhim, kama atazungumza basi amezungumza jambo kubwa. Wa in sakata sakata ala mithli dhalik, na kama atanyamaza amenyamazia jambo kubwa vile vile. Qala fasakata, akanyamaza Mtume annabii alayhi salatu wasalam, falam yujibhu, hajamjibu. Falamma kana ba'da dhalik, ilipokuwa baada ya hapo, atahu, alimjia tena Mtume, fakala, akasema inna alladhi sa'altuka anhu qad ibtulitu bih, hakika lile jambo nilokuuliza nimepewa mtihani kwalo. Faanzala Allahu ta'ala hadhihi alayat, Allah mtukufu akateremsha hizi aya fi surati An-Nur, katika surati An-Nur ambazo jana tulizisoma kwa ukamilifu wake katika sharh al-kalimat hapo zimeletwa, walladhina yarmuna azwajahum, na wale wanaowatupia tuhuma wake zao, tuhuma ya zinaa, walam yakun lahum shuhadau illa anfusuhum, alafu wakawa hawana ushahidi isipokuwa nafsi zao. Fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah, basi mmoja wao atoe ushuhuda kwa Allah subhanahu wa ta'ala mara nne, innahu la min as-sadiqin, kwamba yeye ni katika wa kweli. Wal khamisatu anna la'nata Allahi alayhi, na mara ya tano kwamba laana ya Allah ishuke kwake yeye huyu mwanamume, in kana min alkadhibin, ikiwa atakuwa ni katika waongo. Wa yadra'u anha aladhaba, na huyu mwanamke itamwepuka yeye adhabu, an tashhad arba'a shahadatin billah, kama tashuhudia shahada nne kwa Allah, innahu la min alkadhibin, kwamba mumewe ni katika waongo. Wal khamisata anna ghadab Allahi alaiha in kana min as-sadiqin, Na mara ya tano atashuhudilia tena, lakini pia atajiombea hasira za Allah kwake yeye ikiwa mumewe atakuwa ni katika wakweli. Na al-la'na ahwan min al-ghadab, laana ina wepesi kidogo kuliko hasira. Hasira ni mbaya sana, kwa sababu hasira zinamfuata mtu aliyekosea kwa kusudi. Ndio maana al-Yahud wakaitwa al-maghdub, waliokasirikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wao waliacha haki kusudi. Kwa hiyo mke kama kazi ni kweli hapo, alafu akapinga, ina maana akafanya kusudi. Lakini huyu mwenzake sikukusudia, ni zile taharukati alizoziona labda akahisi. Umeona? Ndio maana huyu mke kakuwa jambo zito zaidi, jambo la ghadab. Tayib. Qala fa anzala Allah ta'ala hadhihi al-ayat fi surati an-nisa والذين يرمون أزواجهم إلى آخر الآيتين. Fatalahunna alayhi, basi hizo aya mtume akazisoma kwake yule mwanaume, wa wa'adhahu wa dhakarahu, akampa mawaidha, lakini pia akamkumbusha,
Your phone will be out of storage.
akampa mawaidha na akamkumbusha.
Clean up now.
Thumma ba'da dhalik wa akhbarahu anna adhab ad-dunya ahwanu min adhab al-akhirah, akampa habari kwamba adhabu ya duniani ni nyepesi kuliko adhabu ya akhira, sababu lazima hapo pate adhabu moja, ima ukubali kwa huyu mwanaume akubali kwamba amsingizia mkewe atandikwe bakora 80, au asikubali asubiri laana akhira. Wal-la'nu min Allah huwa at-tard wal-ib'ad an rahmatillahi ta'ala. Ama kama ni huyu mwanamke lazima naye adhabu moja imkute, ima akatae asubiri ghadab, hasira za Allah, au akubali apigwe mawe mpaka afe. Unaona, idhan wa akhbarahu anna adhab ad-dunya ahwanu min adhab al-akhirah, faqala la, akasema hapana. Faqala la, akasema hapana. Walladhi ba'athaka bilhaqqi, na hapa na yule ambaye kwamba alikutuma wewe kwa haki, ma kadhabtu alaiha, sija msingizia uongo. Thumma daaha, kisha akamwita yule mwanamke, fawaadhaha, akampa mawaidha na yeye, wadhakaraha, akamkumbusha, wa akhbaraha, akamwambia anna adhaba dunya ahwanu min adhabi al-akhirah, kwamba adhabu ya duniani ni nyepesi kuliko adhabu ya akhirah. Faqala, akasema la, na yeye pia akasema hapana. Walladhi ba'athaka bilhaq, na hapa kwa yule aliyekutuma wewe kwa haki, innahu lakadhibu, hata mume wangu ni muongo. Kwa kila mmoja akamwambia mwenzake ni muongo. Fabadaa birrajuli, akaanza na mwanaume, fashahida arba'a shahadatin billah, akashuhudilia shuhuda mara nne, innahu la min as-sadiqin, kwamba yeye ni katika wakweli. Wal khamisatu, na mara ya tano akajiombea laana, anna la'nata Allahi alayhi, kwamba laana ya Allah ishuke juu yake, in kana min al-kadhibin, kama atakuwa yeye ni katika waongo. Thumma sanna bil mar'a, kisha mara ya pili akaja kwa mke, fashahidat arba'a shahadatin billah, naye akashuhudilia kushuhudia mara nne kujiapiza kwa Allah, innahu la min al-kadhibin, kwamba mumewe ni katika waongo. Wal khamisatu anna ghadab Allahi alaiha, na mara ya tano kwamba hasira za Allah zishuke juu yake huyo mwanamke, in kana min as-sadiqin, ikiwa mumewe ni katika wakweli. Thumma farraqa bainahuma, kisha akawafarakanisha, ndoa ikawa imeishia hapo. Thumma qala, kisha akasema Allahu ya'lamu anna ahadakuma kadhib, Allah anajua kwamba mmoja wenu katika nyinyi wawili, mmoja wenu ni muongo. Na inasemekana maneno haya kama tunavyoona huko mbele kwamba yalisemwa kabla hawajafarakanishwa, kama tutakavyoona inshallah. Fahal minkuma taibun, je, katika nyinyi kunaye aliyetubia? Ina maana akitubia mmoja tayari ndoa haivunjiki. Bimaana kama ni mume atakubali kutoa bakora, alafu ndoa yaendelea, na kama ni mke atabidi auliwe, alafu ndoa itaendelea. Kwa sababu inaendeleaje? Anarithiwa ni mumewe. Unaona? Qala Fahal minkuma taibun, je, katika nyinyi kunaye aliyetubia? Thalatha, kayazungumza mara tatu hayo maneno. Wa fi lafzi, katika lafzi imekuja la sabila laka alaiha, wewe mwanamume huna njia na huyu tena, si uruhusi kumwingilia wala kumpokonya mahari. Qala ya Rasulullah, mali yangu ni yake. Qala la mala lak, kamwambia hapa una mali tunayopewa. In kunta sadaqta alaiha, ikiwa umempa mahari, fa huwa bima stahlalta min farjiha, hayo utakuwa ushatoa kwa kuwa umehalalisha tupu yake ukamwingilia, basi hayo mahari atasimama mahala hapo. Wa in kunta kadhabta, lakini kama ni muongo, fa huwa ab'adu laka minha, basi hayo mahari ndio yatakuwa yako mbali zaidi na wewe kuliko huyo mke. Unaona, haya nimeyarudia haraka haraka kusudi ili tukianza pale ambapo tumesema tutapaanza tusiwe na gagaziko. Sasa tuenda masala ya tano. Jana tuliishilia masala ya nne, faida ya nne, mwakumbuka? Tulisoma faida nne. Faida ya tano tukasema tutakuja tuanzie hapo. Kwa hiyo tunaanzia hapo, ila ilikuwa ile hadithi nimeisoma kama muraja. Faida ya tano, hikmatu shari'ati al-islamiyya. Tumeona hikma ya sheria ya Kiislamu, haithu khassat khassa rijali liazwajihim, kwa namna kwamba ilihusisha jambo la alqasd kwa wanaume na si wanawake, bihukmi khasi, kwa hukumu hasa, lianna alghaliba annahu la yakunu illa an amrin waqi', kwa sababu mara nyingi hili jambo haliji isipokuwa kwa mambo yenye kujitokeza, na mara nyingi mwanaume anakuwa hana lawama sana kwa mkewe, isipokuwa anapoanza kuona taharukat, hali fulani ya shubha shubha, ndipo anapoona mwanamume anaanza kuwa makini na huyo mwanamke. Unaona, mashru'iyatu tilawati nafs ala almufti ala almustafti, sheria ya kusoma nafsi ima aya au hadithi kumsomea yule unayempa fatwa, kwa yule mtu aliyeomba kupewa fatwa, liyakuna athbata lilhukmi inda, ili hukumu iwe imethibiti barabara kwake yeye, wa aqnaa fi nafsi, na aweze kukinai. Sio wewe wafanya jambo ukiulizwa wasema dini, ukiulizwa wasema wapata thawabu, ukiulizwa dalili iko wapi wasema hawa sasa hawana adabu. Toa dalili shekhe, kwa hilo naolifanya si dini. Kama ni dini toa dalili. Sema akutana watu sasa huko, kisa umeomba dalili. Salafu walikuwa wakitoa dalili kabla hawajaumbwa. Mtu hajaombwa dalili atoa dalili. Unaona, mashru'iyatu alwa'd wa taqrarihi inda sudur alhukm. Pia pana sheria ya watu kupeana mawaidha wakati hukumu inashatoka, la siyama fi al-umuri al-hamma, hasa hasa kwenye mambo muhimu kama vile mambo ya kuunganisha udugu. Watu wamegombana, unatafuta sulhu, inakubidi utoe dalili nafsi ili kuweza kuwalainisha mioyo hawa watu ili waweze kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, huenda wakarejea. Anna adhaba dunya mahama balagha ahwanu min adhabi al-akhirah, adhabu ya dunia hata tuione kubwa vipi kwenye macho yetu bado ni ndogo tukilinganisha na adhabu ya akhira. Wakadhalika naimu aljanna, na ndio hivyo hivyo neema za peponi, mahama balagha, kwa namna zitakavyokuwa. Wakadhalika naimu aljanna, hapa alikuwa sawa sawa aseme wakadhalika naimu ad-dunya, na ndio hivyo hivyo neema za duniani, Mahma balagha, hata ziwe kubwa vipi, aqallu min naimi al-akhirah, bado zinahesabika ni kidogo tukilingania na neema za akhira, yani za peponi. Kote mwingine hayo vitabu pia unakuta kuna zalla kidogo ndogo ndogo. Bal mawdi'u sawti ar-rajuli fil janna, sehemu ya fimbo ya mmoja wetu au ya mtu, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Kijisehemu kidogo tu cha pepo ambacho fimbo yako inadondoka hapa, hicho kisehemu ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo ndani yake. Namba 9, ta'dhimu hurmati al-a'rad, limetukuzwa au kumeheshimiwa utukufu wa heshima za watu. Maana mtu ukiwa wewe umekosa kazi wafuatilia mke wa mtu, ina maana wewe umemkosea huyo mtu heshima, sio? Ndio maana jambo hili likawa zito. Yule bwana akasema, nikimkuta mke wangu nifanyeje? Angeambiwa huwa, asingeua yule? Angeua. Fala kulli hal, heshima za watu ni muhimu kuchungwa na kulindwa, na mtu anaweza akateleza, kwa sababu sote ni binadamu na mwanadamu hawezi kukingwa kwamba yeye amekingwa na makosa. Kullu binadamu khata, kila mwanadamu ni mkosefu. Wa khairul khata'ina tawwabin at-tawwabun, lakini bora kukosea yule mwenye kutubia. Mtu anaweza akawa amekosea au alikosea huko nyuma, basi saa hii umejua sheria ilivyo, watakikana ujiepushe na mambo kama hayo. Jawazu al-iqsami biduni talab, pia inajuzu mtu kuapa hata kama hujatakwa kuapa, japokuwa ni jambo lenyewe ni jambo kubwa. Ni jambo kubwa. Na Mtume kawaapisha wale watu, kawaapisha. Tayeb, ijra'u al-li'an baina ar-rajuli wa zawjatihi, kupitishwa jambo la kulaaniana kati ya mume na mkewe. Idha qadhafaha bizina, pale mwanaume anapomsingizia mkewe zina, kabla dukhul au baada, iwe ni kabla ya kumwingilia au baada ya kumwingilia. Illa an yuqima albayina bidhalika au ya'tarifa bih. Washa pale. Naam, nafuatili. Naam, katika masala ya 12 yasema anna kaifiyata li'ani almar'a khamsa, namna ya kulaani mwanamke au kulaaniana naye inakuwa mara tano. Nne, anatoa ushuhuda. Ya tano, anajiombea hasira za Allah. Annahu anna kaifiyata li'an azawj an yashhad arba'a shahadat, na namna ya kulaani mwanaume ni kushuhudia ushuhuda mara nne, ya tano kujiombea laana. 14, annahu yabda'u bizawji fi li'an ittiba'an lin-nas wa li'annahu al-mudda'i, ataanzwa mwanaume kwenye li'an kutoa ushuhuda kwa kufuata dalili, wa li'annahu al-mudda'i, na kwa kuwa yeye ndiyo mwenye kudai hayo madai. Azawju yaktasu bil-la'n, mwanaume amehusishwa laana, wa zawjatu bil-ghadab, na mwanamke amehusishwa na hasira. Lianna athara filatiha a'zam khatara, sababu athari ya vitendo vyake hatari yake ni kubwa. Wa liannaha aqrabu ila alkadhibi min azawj, na kwa kuwa yeye yuko karibu na kudanganya kuliko mume. Maana yatafuta kujinasua. Fatakunu mimman irtakaba alkhata an amdi, kwa hiyo inakuwa ni mtu ambaye amefanya kosa kwa makusudi. Maana kama kafanya ajijua hakika kafanya, lakini akakosea kusudi. Walghadabu a'zamu min al-la'n, Na adhabu ghadab, hasira za Allah ni jambo kubwa kuliko laana. Wa huwa uqubatu kulli man irtakaba al-khata an amdin, na hiyo ndiyo adhabu ya kila mwenye kufanya madhambi kwa kusudi. Na ndiyo maana Allah akawalaani Mayahudi, akawakasirikia Mayahudi. Ta'dhimu al-uqubatu bi ghiladi adh-dhanbi, ukubwa wa adhabu unakuwa pia kwa ukubwa wa dhambi lenyewe. Anna al-li'an la yujra illa bihuduri al-imam au naibihi, kulaaniana hakupitishi isipokuwa ahudhurie imamu au naibu wake. Annahu idha lam yula'in az-zawji wajaba alayhi haddu al-qadhf, mwanaume akiambiwa atoe ushuhuda na ajilani akakataa, itabidi atandikwe bakora 80. Unaona, annahu idha la'ana wa lam yula'in wajaba alayha alhaddu zina. Lakini mwanaume kama atalaani, atatoa ushuhuda na alaani, mwanamke ambaye zamu yako bwana akakataa, ni wajibu yeye kusimamishiwa hadi ya zina, sababu mpaka anakufa. Annahu idha talaana sakata anhu haddu alqadhf, lakini wakilaaniana kila mmoja adhabu itamuondokea. Mwanaume itamuondokea adhabu ya alqadhf, wa ana haddu zina, na mwanamke itamuondokea had ya zina, hukumu ya zina. Watathbutu alfurqa bainahuma, watathbutu alfurqatu bainahuma bitahrimi muabbadi, kisha kutathibiti kutenganishwa kati ya hao wawili, na ndoa hiyo itakuwa uharamu wake ni wa milele, hakuna kurudiana. Mashru'iyatu ardhi ar-rujui ala almutala'inain, pia kuna sheria ya kuwalingania ili warudi, kuhamasisha waachane na kauli zao za uongo, lianna ahadahuma kadhib, kwa sababu lazima hapo kuna mmoja ni mwongo. Anna almahra la yarji'u ala zawji bihadhihi alfurqa, mahari hayarudi kwa mume kwa kutengana huko. Idha kana kad taqarrara biljimaa, ikiwa yameshathibiti kwa kufanya tendo la ndoa na mwanamke huyo. Husnu ta'limi nabi wa iqna'ihi, ni uzuri ulioje wa mafunzo ya Mtume na jinsi anavyomkinaisha mtu katika mafunzo yake. 24, anna nabii sallam la ya'lamu al-ghaiba, ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimwendee alikuwa hajui ghaib. Tanbih, hadha siyaq alladhi dhakarahu almuallif, huu mtiririko wa maneno ambao ameutaja mtunzi, mulaffaqun min riwayat, umechanganya changanywa riwaya nyingi. Falam ajidhu kamilan bihadha siyaq, sijaukuta mtiririko huu kiukamilifu katika hadithi iliyokamilika hasa kwa mtiririko huu, la fi al-Bukhari wala fi Muslim, si kwenye sahihi al-Bukhari wala si kwenye sahihi Muslim. Fakkar hadha al-bab. Wa qawluhu, na kauli yake, thumma farraqa bainahuma, kisha akawafarakanisha kati yao. Ay thumma qala inna Allaha ya'lam, hakika Allah anajua kwamba mmoja katika nyinyi muongo. Hadha sarih, ili liko wazi, anna hadha alqawl ba'da at-tafriqi, kwamba kauli hii ilitoka baada ya watu kufarikiana. Fayakunu almuradu bitauba fima bainahuma wa baina Allahi fi almustaqbal. Kwa hiyo inakuwa malengo ya kutubia hapo ni kila mmoja akatubie kivyake, yeye na Mola wake, katika muda wa mbele huko. Lakinahu yukhalifu ma fi sahih al-Bukhari, lakini haya yako tofauti na yale yaliyo katika sahih al-Bukhari. Fi tasrih bi anna hadha al-qawl qabla at-tafriq, kule kwa zungumza wazi kwamba kauli hii ilikuwa ni kabla kufarikiana.
Walafdhuhu, na lafzi yake, waqala Allah, waqala, na akasema Allahu ya'lam, Allah anajua, anna ahadakuma kadhibun, kwamba mmoja wenu nyie ni muongo. Fahal minkuma taibun, je, katika nyinyi kunaye anayetubia? Fa abaya, wakakataa kutubia. Waqala, akasema Allahu ya'lam anna ahadakuma kadhibun, Allah anajua kwamba mmoja wenu ni muongo. Fahal minkuma taibun, je, katika nyinyi kunaye anayetubia? Fa abaya, wakakataa tena. Faqala, Mtume akasema tena, Allahu ya'lam anna ahadakuma kadhibun, Allah anajua kwamba mmoja wenu ni muongo. Fahal minkuma taibun, je, katika nyinyi kuna anayetubia? Fa abaya, mara tatu wakakataa. Fafarraqa bainahuma, akawafarakanisha. Wa alayhi fayakunu almuradu bitauba, na katika hili sasa inakuwa malengo ya kutubia hapa rujuuhuma amma qala, ni mtu kujirudi akaachana na yale aliyoyazungumza. Wa yustafadu minhuma, na panapata faida katika wawili hao, annahu law raja ahaduhuma, laiti mmoja wao angejirudi, lam yakun tafriqun, kusingetokea jambo la kufarakanishwa. Walam ajid al-lafdh alladhi dhakarahu al-muallif bainahu fihima, na wala sijapata lafdhi ambayo ameitaja muallif katika wawili hao, bithumma, iliyokuja kwa neno thumma, bal bilwaw, bali zilizokuja ni wao, wa hiya la tastalzimu tartiba, na wao hailazimishi kwamba watu wapangilie. Tambihu thani, tambihu ya pili, dhahiru siyaq, uwazi wa mtiririko wa maneno, alladhi dhakarahu almuallif, ambao ameutaja mtungaji, anna sababa nuzuli alaya, ni kwamba sababu ya kushuka aya hii qissatu Uwaimir al-Ajlani, ni kile kisa cha Uwaimir al-Ajlani ambacho nimekitaja. Wa fi sahih al-Bukhari, na katika sahih al-Bukhari ma sarihuhu, imekuja kwamba uwazi wake anna sababa dhalika qissatu Hilal bin Umayya, kwamba sababu ya hayo yote ni kisa cha Hilal bin Umayya. Waljamu bainahuma, lakini tukikusanya visa vile viwili, anna kilayhima sababun, kila kisa kimoja ni sababu. Lakini sadafa nuzul alaya inda hudhur Hilal, lakini ilianguka sawa kuteremka kwa haya wakati alipokuwa amehudhuria Hilal ibn Umayya. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Abdullah bin Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anna rajulan rama imra'atahu, kwamba kuna mtu mmoja alimtumia tuhuma mkewe, la'allahu Uwaimir al-Ajlani, huenda akawa ni huyu Uwaimir al-Ajlani, kama tufidu riwayat ukhra. Rama imra'atahu ay qadhafa zawjatahu bizina, alimsingizia mkewe jambo la zinaa. Wantafa min waladiha ay tabarraa min waladiha, akajiweka mbali na mtoto wake, yani hiyo mimba. Inaonekana mwanamke alikuwa na mimba, kwa hiyo mimba iliyokuwepo pale akajiweka mbali nayo, akaikataa, akamwambia si yake. Unaona, fatalaana fi zamani Rasulillah, katika zama za Mtume sallam, fa amarahuma Rasulullah sallam, Mtume sallam akawaamrisha, fatalaana, wakalaaniana, kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, thumma qada bilwaladi liummihi, kisha Mtume akahukumu kwamba mtoto ni wa huyo mama. Wafarraqa baina almutala'inaini, kisha akafarakanisha kati ya wale watu wawili waliolaaniana. Qawluhu fatalaana min al-la'ni ay ata kullu minhuma bi shahadati al-li'an, kila mmoja katika wawili hao aleta shahada ya laana. Wa fihi taghlibu janibi rajul, na katika hili upande wa mwanaume ndiyo umemili sana laana, lianna laana min janibi, maana laana iko upande wake, kama qala Allah ta'ala, Ay ala sifati allati dhakara Allah fi al-Quran, kama ilivyokuja katika sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika Quran. Qada ay hakama wal athimu an-nabi, Mtume akawahukumu kwamba mtoto ni wa mama, ay nasaban wa irtha, kinasaba na jambo la kurithi, atamrithi mama yake na wala sio baba yake. Wa qawluhu baina almutala'inaini wa farraqa baina mutala'inaini ay wada'a dhahira mawdi'a ad-damir isharatan ila bayani sabab at-tafriqi, amemweka mtu wa wazi sehemu ya dhamiri ambayo ni ishara ya kubainisha sababu ya kufarakanishwa mtu. Tayib, katika sharh al-ijmali, sharh ya ujumla, yukhbiru Abdullah ibn Umar, yatoa habari hapa Abdullah ibn Umar anna rajulan fi ahdi nabi, kwamba mtoto mmoja katika zama za Mtume sallam, fadhahir annahu Uwaymir al-Ajlani, lakini iliyo wazi ni kwamba mtu huyo.